Karibu katika magazeti leo, na ikiwa ni Disemba 11, basi kwa kwanza na gazeti la Nipashe linasema mwanakijiji agundua madini ya dhahabu wakati akichimba choo. Hili ni gazeti la Nipashe linasema mwenendo wa shangwe. Nasema polisi amtwanga risasi mwenzake wakiwa lindoni. Huu yataka tahadhari korona msimu wa sikukuu. Tupitie tena gazeti la Jamvi la Habari ambalo linasema hivi ndivyo tunapaswa kwenda, Rais Samia. Badea ya ahidi kuipa Tanzania trilioni 7 za maendeleo. Polisi yateketeza shehena ya silaha haramu 5230. Gazeti pia la Mwanaspoti michezo linasema acha wapelekewe moto, mastaa wapania surprise wamewekewa mkwanja mzito mezani. Ikiwa leo ni dabi ya Simba na Yanga, kocha Nabi, kocha Pablo. Dabi leo. Kwa hivyo Premier League leo Ijumaa atakuwepo Norwich Man United saa 2:30. Pia katika gazeti la Mwananchi linasema ubishi wa Kariakoo dabi leo ni mwisho. Samia Kenyatta wamaliza utata. Huu yatoa angalizo la bima afya kinachovutia vijana kuingia kwenye kilimo. Pia katika gazeti la Uhuru inasema miaka 60 ya uhuru ya muibua ana. Uhuru utalii kuzipaisha Tanzania na Kenya. Polisi adaiwa kumuua mwenzake kwa risasi wakiwa lindoni. Katika gazeti la The Champion michezo nasema kwa chama hili kazi wanayo. Kocha wa chama Yanga inawafunga Simba. Lage Yanga wanakufa nyingi kwa Mkapa. Mastaa Simba wanyimwa posho watakiwa kuifunga Yanga. Nabi tuko vizuri, tunataka ushindi. Kocha Mnisia Simba itaifunga Yanga. Kazi wanayo.